Na kutusaidia kwa maisha haya na yale yajayo, maana tunajua hayo maisha haya maisha yanapita tu, Ndio.
Kwa maisha haya yajayo tunajua yanapita.
Maana leo unakula kisamvu, kesho unakula matembere, kesho kutwa dagaa, yanapita tu, Nataka nikwambie kuna maisha ambayo ukiyatengeneza saizi utaishi baadaye, utaishi milele.
Yanapita. Ambie. Ndio. Ndio.
Ana hayo yanapatikana kwa Yesu.
Yanapatikana kwa Yesu.
Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kazi yote imeisha, kazi yote umemaliza.
Ndio.
Maana ukimpokea Yesu atakubadilisha rohoni, akubadilisha mwilini.
Ndio.
Nataka nikwambie wale ambao wanasema Mungu angalii mwili, anaangalia roho.
Waambie.
Nataka nikwambie leo Mungu ni yeyote.
Waambie.
Kama anaangalia roho, mwili aliumba wa nini? Mwili alikuumba wa nini? Amesema kila kitu ni kwa utukufu wake.
Amesema. Ndio.
Alivyokuumba akusema anaumba roho kwa sababu ni ya thamani. Alisema hivi, alikuumba wewe kwa sura na mfano wake.
Alisema.
Hebu jiulize, ulivyozaliwa au umezaliwa, unaona watoto wamezaliwa, je, wanazaliweje? Je, wanazaliwa wametobolewa masikio? Je, wanazaliwa wameweka manywele? Je, wanazaliwa wameichubua? Nataka nikwambie, angalia mwenyewe, Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake.
Sema. Angalia. Na mfano wake.
Wenyewe Kiingereza wanaita copyright. Sasa ujiangalie, umejikoboa, umejichubua, si kope, umezima za Mchina, si nywele, umezima za Mwindi.
Jiangalie. Ndio.
Nataka ujiulize leo, je, ni kwa sura na mfano wa Mungu?
Jiulize. Amen.
Sema roho mwenyewe, semezana mwenyewe na roho yako na moyo wako, wewe ulivyonyoa, je, ni kwa sura na mfano wa Mungu?
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu akija, je, wewe alivyokuumba na akikuona sasa, je, atakwambieje?
Ndio.
Alikuumba upo mweusi, sasa umejikoboakoboa, upo mweupe. Atakapokuuliza, mwanangu, vipi, mbona sikukuumba hivi?
Sikukuumba hivi.
Utamwambia nini?
Utasema nini?
Utamwambia nini Mungu? Atakwambia sikuchui, maana sikukuumba hivyo. Sasa nikwambie ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Sema. Amen. Ndio. Ndio.
Acha kujiongeza ongeza, acha kumsaisha Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu asaishwe wala ashauriwe.
Ndio.
Yeye alikufanya hivyo, aliona umependeza, umependeza dadangu.
Amen.
Haina sababu ya kwenda kuongeza makalio, haina sababu ya kwenda kubadilisha ngozi.
Amen. Ndio.
Kama ulivyo inatosha, Mungu anakuona ni wa thamani sana.
Inatosha. Amen. Wa samani.
Nataka nikwambie, usitafute wanadamu wakuone ni mzuri, tafuta Kristo.
Mwambie. Wanadamu. Amen.
Kristo akuone wewe ni mzuri mbele zake, maana mwanadamu akikuona hakuna faida yoyote.
Amen. Akone wewe ni mzuri. Hakuna faida.
Jiangalie, toka umejikoboa, toka umejichubua hadi sasa wamekuangalia, ndio ni mzuri, unapendeza.
Jiangalie mwanadamu. Ndio.
Ni wanadamu hao. Umepata shilingi ngapi? Umepata faida gani?
Sema.
Mungu anakuona ni mbaya mbele zake, anakuona ni takataka mbele zake, anakuona umepaka masinzi, wewe mwenyewe unajiita mimi ni handsome, I'm beautiful girl.
Takataka. Masi. Beautiful.
Unajidaidai, lakini Mungu anasema wewe ni mchafu kabisa, wewe ni mchafu, toka kabisa.
Wewe ni mchafu. Toka.
Nataka nikwambie, pamoja na hivyo umejikoboa, umebadilisha nywele.
Sema. Sio.
Tumekuja hapa tukwambia kwamba Yesu anasema anakupenda hata ukibadilika saa hizi, wakati ni upo, bado upo, wakati wa neema upo, kubadilika, wa kubadilika.
Ndio. Ndio. Yesu anasema nakupenda. Amen. Upo. Upo. Kubadilika. Ndio.
Hata kama umefanya uzinzi, umefanya ukahaba, umefanya yote, hata kama umeua, Mungu amesema njooni Semezane, zijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Anasema Njooni tusemezane. Japokuwa dhambi zenu nyekundu sana kama theluji,
Unajua theluji eh? Zitakuwa nyeupe Mungu atakufanya hivi.
nyeupe sana. Ndio.
Ameongezea tena, zijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, yaani nyekundu sana kama bendera, kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu.
Akasema ndio kama bendera sana, kama bendera, kama damu, itakuwa nyeupe kama sufu.
Si unajua sufu ni zaidi ya shati aliyovaa mtumishi, yaani inang'ara.
Naam, ndio.
Nataka nikwambie, ukija kwa Yesu atakusamehe. Mungu ataangalia umefanya mangapi, bali ataangalia moyo wako.
Atakusamehe. Umefanya mangapi? Ataangalia moyo wako, ndio atakusamehe.
Umekuja kwa toba, atakusamehe. Maana yeye alisema alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya wenye maovu, ili waokolewe.
Amesema kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya wenye maovu, ili waokolewe.
Maana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, tusome mtumishi, tusome, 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 tusome baba nasemaje?
Ndio. Nasoma. Haleluya. Amen. Inasoma.
Tusome.
Amen, amen.
Tusiishi kama watu ambao tujui kwa nini tunaishi.
Amen.
Tusiishi kama dunia ni yetu.
Amen.
Usifikiria kwamba utaishi milele.
Ndio.
Ndio maana wengine mnaenda kulala wote, lakini mwingine asubuhi amekufa.
Amekwenda.
Amekwenda. Miaka 20 amekwenda. Miaka 10 amekwenda. 15 amekwenda.
Toba.
Ni kwa sababu gani?
Ndio.
Hajapokea mwanaume huyu, mwanaume ambaye alikubali kwenda msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Amen. Kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Ukimpokea huyu akagongomewa msumari, akafa, akavuka siku ya tatu, akashinda mauti.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukimpokea ni uzima wa milele, maana hajafa tena, yu hai hadi sasa.
Ukimpokea uzima, hajafa tena, yu hai hadi sasa.
Tusome mtumishi tuone.
Amen. Nasoma kwa msaada wa Bwana wa mabwana ambaye ameleta ukombozi ndani ya mioyo yetu.
Ndio, ndio.
Haleluya. Ngoja nisome kitabu cha Yohana ile sura ni ya 3 na mstari wa 16.
Ndio, ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Kila mtu. Kumbe umesikia hiyo siri eh?
Naam, ndio.
Umesikia hiyo siri? Mungu mwenyewe akaona hawa wanadamu hakuna wa kuwaokoa, na naupenda ulimwengu, akasema hapana, akasema ngoja nimtoe mwanangu wa pekee.
Hawa wanadamu ndio. Akasema hapana. Wacha nimtoe mwanangu pekee.
Unajua kumtoa mwanangu wa pekee ni ngumu, ni ngumu, au kutoa kitu chako cha pekee ulichonacho ni ngumu, lakini Mungu wa kuwa alipenda, alipenda ulimwengu, akasema nimtoe mwanangu wa pekee
Ni ngumu. Ndio. Akasema wacha nimtoe mwanangu pekee
kwa ajili ya ulimwengu huu, ili kila mtu ambaye atamwamini yeye awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele.
Sio uzima tu, uzima wa milele.
Wa milele.
Nataka nikwambie, ukishampokea utapata uzima huo sasa, uzima wa sasa unaohangaika nao sasa, unaohangaika kwenda kwa waganga, kwa mitume, kwa manabii, kununua michanga, kununua vumbi. Nataka nikwambie, ukimpokea huyu mwanaume atakutegemeza hivi vyote atakupa, maana yeye ndiye aliyeviumba, ndiye aliyeviumba.
Maana yeye Amen. Ndiye alivyoviumba.
Zaidi ya hapo, atakupa tena ule uzima wa baadaye, uzima ndo wa milele, uzima wa milele.
Zaidi ya hapo uzima,
Nataka nikwambie leo, unajidai nina nyumba kali yenye fensi, yenye elektriki sijui nini ya umeme,
Sema. Yenye fence, fence ya umeme,
Air condition.
Unajidai kwamba mimi ni mzuri, nimeolewa, nimepata.
Pesa, nimeridhika, yani hapa sihitaji kingine.
Hataji kingine.
Nataka nikwambie kwenye Biblia Yesu akaweka mfano kwa mtu mmoja
Malkia wa nguvu eti.
Alikuwa mtu mmoja amepata mali, sasa hapa ni kujenga ghala, weka vitu vyako, kula siku zote, kula.
alikuwa amepata mali, akasema sasa hapa ni kujenga ghala, kuweka vitu vyangu, kula siku zote, yani kurelax, yani unakula tu, unagawa tu kama unavyojitakia.
Ndio.
Nataka nikwambie hii dunia sio kwako, dunia sio yako, dunia sio yako hiyo.
Sio yako hiyo, sio binamu yako, sio ya mjomba wako.
Kila kitu kipo, lakini sio cha kwako. Kila kitu unachokiona utakiacha.
Ndio.
Sasa yule jamaa Mungu akamwambia, nataka roho yako usiku.
Nataka roho yako siku.
Umeona jinsi inavyouma. Unaweza ukatafuta mali, pesa, ukawa na magari na mapikipiki, ukawa na fahari zote, lakini nataka nikwambie hazitakusaidia, hazitakusaidia.
Hazitakusaidia, hazitakusaidia.
Au hauoni kwamba kuna watu ni matajiri wanavyouma, wamekaa, wamesoroneka, yaani wanapata shida, wanalia, lakini hela zenyewe hazitoki kuwainua na kupeleka hospitalini.
Wanalia matatu. Ndio.
Anakuja maskini mmoja, ndipo anamuinua, anampeleka wapi? Hospitalini.
Ndio.
Nataka nikwambie vitu havitakusaidia.
Sema hazitakusaidia.
Ukimpokea Yesu, yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio kila kitu.
Yeye kwake, yeye kwake, kama alivyosema mtumishi, hadi change inabaki. Hapa nikupe tafsiri nyingine ya change inabaki. Nataka nikwambie, tunaanzia kwenye Biblia.
Ndio.
Petro akamuuliza Yesu, tumeacha baba zetu, mama zetu, dada zetu, mali zetu, vitu vyetu, tumekufuata wewe, tutapata nini?
Ndio. Tumeacha baba zetu, mama zetu, dada zetu, mali zetu, vitu vyetu, tumekufuata wewe, tutapata nini?
Petro akasema tunafuata, hatuoni chochote.
Ndio.
Yesu akawaambia, ukinifuata mimi wakati umeacha baba yako na vitu vyote, utapata mara 100 duniani.
Akasema na vitu vyote utapata mara 100 duniani, mara 100.
Mara 100. Yaani Biblia ikisema mara 100, hiyo ni mara 100 ya Mungu. Hata akisema mara 10, sio mara 10 unazofikiri wewe.
Ndio.
Maana Mungu anasema njia zake hazichunguziki. Hauwezi kufikiri Mungu anawaza nini.
Azichunguziki. Ndio.
Nataka nikwambie mara 100, yani utazidishiwa mara kuzidishiwa.
Sema.
Pia baada ya hayo utapewa ule uzima, ule uzima, ule uzima usioharibika, usioharibika, ule uzima wa milele, wa milele, yani wa milele kabisa, yani utatawala na yeye.
Ndio. Ule uzima, ule uzima, ule uzima usioharibika, usioharibika, ule uzima wa milele, wa milele. Amen.
Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, vyote unavyovihangaikia, unavyovitafuta vinapita tu, ni vya muda, ni vya kitambo tu.
Ndio. Vinapita, vya muda tu, ni vya kitambo tu, kama unavyoona.
Kama unavyoona unauza nyanya, wateja wanakuja wananunua, zote zinaisha. Ndivyo hivyo dunia ilivyo.
Ndio.
Unafanya hiki, kesho hiki, kesho hiki, kesho hiki, kesho kwenye mandazi, kesho mgahawa, kesho si nini, yote utafanya.
Yote utafanya.
Nataka nikwambie sasa, lakini hivi vitapita, havitakupa faida yoyote.
Mwambie sasa, yote vitapita, havitakupa faida yoyote, lakini
Lakini sisemi kwamba usifanye biashara.
usifanye biashara.
Pokea kwanza yule Bwana wa mabwana ambaye hizo biashara ni zake, ambazo fedha ni zake, maana amesema fedha na dhahabu zote ni mali yangu. Nataka nikuambie leo, nataka nikuambie leo, ukimpokea huyu Yesu hautapungukiwa, hautapata tabu kama unavyopata, hautazunguka kama unavyozunguka. Unaambiwa kwanza lete ndama ng'ombe, unaenda kwa mganga anakuambia toa sadaka.
Toa sadaka.
Nataka nikwambie, ukija kwa Yesu ni bure kabisa, hadi chenji inabaki hapa duniani hata mbinguni.
Hey, kwa Yesu ni bure, inabaki hapa duniani hata mbinguni.
Nataka nikwambie, njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Leo tumekuja leo mahali hapa, hatujajituma.
Sema njoo, Yeah.
Yesu anawaita njoo, Yesu anawaita njoo, Yesu anawaita njoo, anawapenda.
Anawaita. Yesu anawaita njoo. Yesu anawaita njoo.
Usione tunasimama hapa kwa sababu tunajifurahisha.
Anawapenda. Yo. Eh.
No,
Eh.
usitufananishe kwamba tumejileta, tumejituma.
Eh. Eh.
Hapana, tumekuja kuambia habari njema.
Hapana. Habari njema.
Siku ya siku sio ukasema ya kwamba mimi sikujua, mimi sikuambiwa.
Aha. Mimi sikujua, sikusikia.
Nataka nikwambie, wanadamu na visingizio sana, kujitetea tetea.
Eh. Eh. Visingizio.
Sasa unaweza kujitetea kwa babako, kwa mchungaji wako, kwa mzee wa kanisa, lakini kitakuja kipindi utasimama mbele za Bwana peke yako.
Aha. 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 Ah. Yes.
Bwana atakwambia, mwanangu, nilikutuma duniani ukahubiri Injili, mbona ukuhubiri?
Bwana atakwambia, mwanangu, nilikutuma duniani ukahubiri Injili. Mbona ukuhubiri?
Utamwambia nini? Utamwambia ukujua.
Ambia nini?
Nakwambia leo, nakwambia leo, Bwana anakuita, Bwana anakuita, anakusudi na wewe, anakusudi na wewe.
Eh. Eh. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Ana kusudi na wewe. Ana kusudi na wewe.
Umekuja mahali hapa, Mungu anakuita, Mungu anakuita leo.
Anakuita mahali hapa. Eh. Ndio.
Nataka nikwambie, fahari vyote unavyojivunia vinapita, vinapita, vinakufanyia bye bye, vinakufanyia bye bye.
Amen. Eh. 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 Vinapita. Vinapita. Ndio. Ndio.
Lakini kuna siku inaitwa siku ya hukumu.
Ah. Ah.
Atakuja mfalme wa falme, amesema hivi, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri, kila jicho litaona kwamba huyu ni Mwokozi, huyu ni Mwokozi atakayezihukumu kabila 12 za Yuda.
Ndio. Ndio. Itapigwa. Utakiri. Eh. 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 Ndio. Ah. Ah.
Nataka nikwambie, siku utasimama mbele ya hukumu, utasimama mbele ya hukumu, utolea matendo yako, utolee hesabu ya maisha yako, kila ulilofanya utatolea hesabu.
Waambie. Eh. Utasimama. Utasimama. Ndio. Ndio. Kila ulilofanya utatolea hesabu.
Nataka nikwambie, nikwambie leo, rudie Bwana leo, maana imeandikwa, kila utakachokifanya, utakachokisema, utatolea hesabu siku za mwisho.
Waambie. Waambie. Rudie Bwana leo. Ndio. Kila utakachokifanya, utakachokisema, utatolea hesabu siku za mwisho.
Leo nikwambie, huo uzinzi, huo usherati, huo umalaya, huo wizi, huo utapeli, utatolea hesabu.
Eh. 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 Utatolea hesabu.
Hiyo dhuluma utatolea hesabu siku ya mwisho, utatolea hesabu siku ya mwisho.
Ah. Utatolea hesabu. Ndio.
Nataka nikwambie, ishi sana, furahi sana, lukaluka sana, jidai sana, toa sana mashauzi, jidai sana, linga sana, ila kuna siku utasimama mbele ya mfalme wa falme.
Sema. Yesu sana. Furahi sana. Lukaluka sana. Jidai sana. Tena. Jidai sana. Linga sana. Siku utasimama mbele ya mfalme.
Hakuna sababu wala utetezi pale, itakuwa ni ndio au hapana.
Eh. Eh. Pana.
Nataka nikwambie leo, tumekuja leo kwa ajili ya kuponya nafsi yako na roho yako.
Sema. Akili na roho yako.
Injili hii inayokufikia leo, kuna siku unaitafuta hautaiona, hautaiona kabisa.
Hey. Ndio. Eh. Hautaiona. Hautaiona. Eh.
Wale wachungaji wako wapi? Niwafuate, lakini hautawaona. Utaenda kanisani, utapiga magoti usali, lakini haitawezekana tena, haitawezekana tena. Nataka nikwambie, wakati ni sasa, wakati ni sasa wa kumrudia Bwana wako, wa kumrudia Muumba wako. Wakati ni sasa, wakati ni sasa, maana.